Afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate Football Club Wendo Makau amesema kuwa uongozi wa Fountain Gate umefikisha malalamiko yake ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Morogoro juu ya uwepo wa rushwa kutoka kwa mwenyekiti wa timu ya Kitayosce Football Club kurubuni wachezaji takriban 7 wa Fountain Gate, huku mwenyekiti huyo ametuma kiasi cha shilingi 2,470,000 kwa wachezaji hao ili aweze kupata ushindi katika mchezo uliofanyika Aprili 29, ambapo katika mchezo huo umemalizika kwa sare bila kufungana kati ya mwenyeji Fountain Gate dhidi ya Kitayosce. Bwana Wendo ametoa kauli hiyo mkoani Morogoro wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Hii ni RSM Media, mimi ni Rahim Shaban.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa mechi ambayo imeishia sasa hivi. Tulitegemea kupata matokeo makubwa lakini tumepata sare. Sio mbaya, tunajua tuko kwenye position mbaya, lakini tutaendelea kupambana tuhakikishe tunaingia playoff. Lakini la pili ambalo kubwa nimewaitia hapa ni kwamba Fountain Gate FC tumemripoti mwenyekiti wa Kitayosce kwa kutaka kuwarubuni wachezaji wetu. Kocha huyo, mwenyekiti huyo amekuwa akiwasumbua wachezaji wetu tangu Jumatatu, amekuwa akiwataka awape hela ili waweze kuachia mechi hii wapate ushindi. Kwa hiyo wachezaji wale walikuja wakaripoti kwa uongozi, na ilipofika siku ya Jumatano mwenyekiti yule akawatumia wachezaji wetu pesa kiasi cha shilingi 2,470,000. Wale wachezaji wakaja wakaripoti kwa uongozi na wakatukabidhi ile pesa. Kwa hiyo tulipopata mashtaka hayo, sisi tulichofanya tuliyapeleka mashtaka haya TAKUKURU. Na lengo letu ni kutaka kupambana na rushwa katika michezo. Tunajua especially ile ligi daraja la championship ina rushwa ya hali ya juu. Kwa hiyo tumemripoti kwenye vyombo vya TAKUKURU na siku ya Jumatatu tunategemea kufikisha barua yetu ya malalamiko kwenye chama cha mpira, yani TFF, ili kuweza kupambana na swala hili. Kwa hiyo kubwa tuna ushahidi wa kutosha. Fedha aliyotuma ametumia simu yake na jina lake inaonekana na namba yake. Kwa hiyo na pia kuna clips ambazo alikuwa anaongea na wachezaji. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutosha katika upande wa championship ili haya mambo yako kwa hali ya juu sana. Na vimekuwa vikituathiri sana. Fountain Gate tunaamini sana katika mchezo wa haki, lakini mara nyingi kumekuwa na unfairness ya hali ya juu sana. Wachezaji wakati mwingine anaweza akawa hana nia ya kuchukua pesa, lakini akirubuniwa inamuaffect kisaikolojia. Kwa hiyo kuna rushwa ya hali ya juu sana. Mimi nasisitiza TFF, tumekuwa tukisisitiza waingie sana huku chini, waangalie kuanzia kwa marefa mpaka kwa timu zenyewe, mpaka kwa viongozi wa timu wenyewe. Kuna rushwa ya hali ya juu sana kwenye.